Utoaji na usimamizi wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, na kanuni hizo zimetungwa mwaka 2024, ambapo fungu kanuni namba 37 A kanuni ndogo ya 4. Kanuni hii imetungwa chini ya sheria ya mamlaka za serikali za mitaa sura namba 290 inafafanua kama ifuatavyo. Vikundi vitaomba na kupitia mchakato wa vikao mbalimbali, ambapo kutakuwa na kata, kijiji, kata, alafu halmashauri na baadaye ofisi ya mkuu wa wilaya na baadaye kurudishwa kwa ajili ya utoaji wa mikopo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, vikundi vilivyoomba mkopo kwa awamu ya kwanza vilikuwa 460 vyenye jumla ya maombi yenye thamani ya shilingi bilioni 9 727 milioni 257 elfu na 723. Narudia, vikundi 460 viliomba kupewa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 9 727 milioni 257 elfu na 723. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchambuzi kufanyika wa kamati za kata uliidhinisha vikundi 448 vyenye maombi ya fedha yenye thamani ya shilingi bilioni 5 142 milioni 669 elfu. Jumla ya vikundi 290 havikukaguliwa miradi yake. Hii ni kutokana na sababu kwamba hatukuweza kuvifikia vyote, na si kwamba vimeachwa. Naomba ieleweke, si kwamba vimeachwa, tutaendelea kuvipitia. Na kwa sasa vilivyopitiwa, kamati ya mikopo ya halmashauri ilikagua miradi ya vikundi 158 vyenye thamani ya shilingi bilioni 1 399 milioni na jumla ya vikundi 117 vyenye thamani ya shilingi milioni 978 elfu vimekidhi vigezo vya kupewa mikopo. Katika vikundi 158 tulivyopitia, tulibaini baadhi ya vikundi havikuwa na vigezo. Mathalan, baadhi ya vikundi vilijitanabaisha vinafanya kazi ya kilimo, hata shamba hawana. Wanasema sisi tunaomba tufanye kilimo cha mpunga, hata shamba hilo la kulima mpunga hawana. Lakini sita, Mheshimiwa Mwenyekiti, vikundi vilivyokosa sifa baada ya ukaguzi wa kamati ya mikopo ya wilaya ni 41 kutokana na kukosa miradi ya kilifu, vikundi vya watumishi, vikundi nje ya ukundi wa kisheria na kuonyesha miradi ambayo sio ya kikundi. Kwa hiyo kuna udanganyifu, wanawachukua wataalamu walioenda kufuatilia, wanaonyesha vikundi ambavyo kimsingi sio vya kwao, lakini wengine wamezidi umri, lakini wengine ni watumishi walikuwa wenyewe wamejifichamo kidogo humu. Kwa hiyo hawa tumekataa kwa sababu mchakato ni mkubwa. Yaani ikishatoka sisi hapa tutapeleka ofisi ya DC. Ofisi ya DC na wenyewe watavipitia, shika na ofisi ya katibu tawala mkoa, na baadaye ndio tutakuja kutoa mikopo. Hii lengo lote ni kuondoa ule ubabaishaji uliokuwa ukifanyika kama vipindi vya nyuma. Ndio serikali ilibaini na kuona sasa tuondoke navyo. Saba, Mheshimiwa Mwenyekiti, vikundi 290 vilikosa sifa ya ukaguliwa miradi yake kwa sababu kikundi hukuwa na mchanganyiko wa wanachama vijana na wazee wa vikundi vya vijana. Kwa mujibu wa mwongozo, vikundi vya jamii vya vijana umri kati ya miaka 18 hadi 45. Pili, baadhi ya wanavikundi kutuma maombi nje ya muda uliokuwa umeelekezwa na halmashauri. Mwisho wa kutuma maombi ulikuwa tarehe 25 mwezi wa 11 2024. Tatu, baadhi ya vikundi kushindwa kulipa mikopo kwa wakati kwa mikopo iliyotangulia, mikopo ya miaka ya nyuma. Nne, baadhi ya wanavikundi kutoa taarifa za uongo kwa viongozi kuonyesha mashamba ya watu binafsi ambayo sio ya wanavikundi. Tano, baadhi ya wanavikundi vilivyoomba mikopo sio wakazi wa wilaya ya Misenyi. Sita, baadhi ya wanavikundi ni waajiriwa katika utumishi wa umma na sekta binafsi. Hii sio lengo la mikopo hii. Mikopo hii inalenga vijana ambao hawana ajira.
ili waweze kupata ajira na kujikwamua kiuchumi. Saba, vikundi vya familia, mke na mume na watoto wanajiunda, wanatengeneza kikundi. Nane, miradi waombaji kutozingatia vigezo vilivyowekwa na serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na mapungufu hayo, hatua iliyofikiwa hadi sasa, ukaguzi wa miradi ya vikundi vilivyopatiwa mkopo wa awamu ya kwanza umekamilika. Vikao vya kamati ya utoaji wa mikopo ngazi ya kata, kamati ya huduma ya mikopo ngazi ya wilaya na timu ya management ya halmashauri vimefanyika. Kimebaki kikao kimoja cha uhakiki wa mikopo ambacho mwenyekiti wake ni mtawala wa wilaya. Hatua ya tatu itakayofuata, vikundi vyote vilivyokuwa na mapungufu mbalimbali, maombi yao ya mikopo yamerudishwa kwenye akaunti za vikundi na wameelekezwa kufanya marekebisho na kutuma tena kwenye dirisha linalofuatia baada ya kutangazwa. Baada ya dirisha la pili kufunguliwa, ukaguzi wa miradi utafuatia na wale waliokosa awamu ya kwanza, kama watakuwa wamefanya marekebisho kama walivyoelekezwa, watapewa vipaumbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kukazia hapo, mimi niombe tu kwamba vikundi vya familia havitapewa mikopo. Mke, mme na watoto hatuwezi kutoa mikopo. Kwa wafanyakazi hatuwezi kutoa mikopo. Hata kama uko sekta binafsi, umeajiriwa na Kagera Sugar, huwezi ukajiingiza huku kuja kuchukua mkopo. Lakini kwa wale ambao sio wakazi wa halmashauri hii hawezi kunufaika mikopo hii, kwa sababu mikopo hii inatolewa kwa halmashauri husika. Lengo ni kuwawezesha akina mama, vijana na watu wa ulemavu waishio ndani ya halmashauri, sio nje ya halmashauri. Lakini wale waliotoa taarifa za uongo hawa hatutawaconsider kabisa, kwa sababu ni wadanganyifu, kwa sababu hatuwezi kumpa mtu mkopo au kushughulikia maombi yake kwa mtu ambaye ni muongo muongo, huyu atatupotezea muda. Kwa hiyo huyu tuliconsider kabisa kwamba hatuwezi kum. Kwa hiyo kumbe tulikuwa na rundo kubwa la waombaji ambao nimewataja vikundi 460, ndani yake vimo vikundi hivyo ambavyo havistahili. Kwa hiyo awamu itakayofuata dirisha kufunguliwa, tutafanya uchambuzi tena, inaitwa appraisal, ili uchambuzi huo utatuwezesha sasa kuweza kupata vikundi ambavyo vitakuwa ni sahihi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kutolea ufafanuzi hoja hiyo, naomba kuwasilisha.